Lakini tusidanganyane ya kwamba, si ndio bana, eti kwamba Mwambino, si ndio bana, ndo ameshamaliza ameshatoboa, bado. Sawa bana. Na kama ingekuwa huyu mwamba na appreciate ngoma, tukitaka kuona, unajua oya, hamna burudani wala raha kama msanii mkubwa kukupost Insta story ya Instagram. Maana yake ni dunia mzima inaona ndani ya masaa 24. Tulia kwanza. Sawa bana. Hata Misso wa Misondo, si ndio bana, waliwekwa kwenye Insta story ya Chris Brown, sio TikTok. Wale Misso wa Misondo na makoti makoti yao wale. Hivi. Umeelewa sijui? Waliwekwa kwenye Instagram Ya Chris.
ya Chris.
Sio unanielewa? Insta story.
Unadhani mwanamuziki Diamond Platnumz asingefanya collab na Chley, hii ngoma Chris Brown angeiona?
Anaanzaje kuiona? Kwa nini mimi nilikwambiaje interview za mwisho? Au wewe unajiziba data? Nimekuambia hivi, kama kweli hiki kidume kipiga ngoma yeye kama yeye anasema solo nini?
Solo artist.
Solo artist, eh? Si ndio? Nyinyi mlienda shule solo nini? Solo artist, si ndio? Yes. Issue ni kwamba mimi sitaki kujua solo artist solo ni kwa sababu nilishaongea sana kama Mwambino, tunataka usimame wewe kama wewe, utuoneshe kama mimi ndo Diamond. Sawa bana? Wewe unasema muziki wa Bongo Flava ndo umeproduce. Wewe unasema muziki wa Bongo Flava ndo umepeleka hewani. Basi onyesha kama mimi ndo kidume. Hata ile nini ngoma yake sijui ni ile Shu.
Shu shu.
Amemshikisha nani?
Chley.
Niliongea mimi. Sawa. Mbona akai yeye kama yeye? Sasa
nitajie mwanamuziki namba 1 mpaka namba 3 kwa sasa Tanzania.
Wapi? Tanzania. Wa kwanza Harmonize ambaye amemleta rais Mama Kizimkazi. Toka nchi tupate uhuru, nani amemleta rais Mlimani City?
Namba 2.
Namba 2 Alikiba.
Namba 3
Rayvanny. Imeisha hiyo.
Simba la Masimba Dangote hayupo.
Huyo namba 4.
Huo ni uongo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Bwana, jambo kubwa ambalo limeshangaza mashabiki wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia wadau wenyewe ambao wote wanaijua game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania linavyokwenda, au sio? Sasa leo bwana, mwanamuziki Chris Brown kutoka Marekani, mwamba huyo, Mnyamwezi mwenyewe ambaye muda mwingi ananyoosha dunia huko kwenye game ya muziki, au sio? Mwamba Chris Brown ameicheza bwana Komasava ya mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Nikaona nije hapa kwa meneja Dingano analipi la kuzungumza, kwa sababu tumeona wengi wamezungumza ya kwao. Sasa nadhani mtazamaji unatamani kabisa kusikia kitu ambacho anakwenda kuzungumza meneja Dingano kuhusu Chris Brown kuicheza hiyo Komasava ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Nafahamu kabisa wakati ngoma inatoka Dingano alizungumza kwamba hiyo ngoma haina mbele wala nyuma. Sasa leo ndo kama hivyo, goma limepasua anga. Dingano ndani ya channel yako pendwa kabisa, ni aje mkuu?
Sure.
Kama kawaida.
Yente mwanangu.
Naona leo umekuwa mpole sana. Hii ni baada ya Chris Brown kuonyesha kwamba yeye ni nani na ameona nini duniani huko.
Unajua nyinyi mnawafunga watu akili. Kucheza sio issue. Amecheza kwenye page gani? Sawa. Yaani leo hii PTV leo hii kwa mfano, yaani leo hii PTV au sio bana? Anatokea msanii mkubwa labda Nigeria kama Burna Boy hivi. Sawa bana, au Wizkid. Umeelewa sijui? Sijui unanielewa? Akina Star wale wanakuposti wewe kwenye Insta story yao ya Instagram. Alafu chini pale amekutag. You know what I'm saying, my friend? Sio unanielewa? Au la amekuingiza kwenye akaunti yake ya Instagram, maana na ameweka ile nondo ile, nini inaitwa ile pin ile, kwamba hii ni muhimu kwangu. Hii ni TikTok. Unajua sisi wandewa au wasomi sisi tunafuatilia media. Ukienda kwenye simu unaenda kwenye Insta story, uende kwenye account. Kwenye account unaweza kuweka picha moja wiki moja hajaweka nyingine. Insta story ndio habari ya mjini. Kaweka. Kwa nini kaweka TikTok? TikTok wenyewe sijui na watu watano, sijui sita, nimeona picha zile ziko ngapi zile moja kwa mweka. Video sijui sita saba, kwa sababu ile TikTok ni ya muda imeshakiwa, kwa hiyo inarudishwa kimtindo. Unasoma? Kwa nini hajapostiwa kule duniani? Ambaye ni Insta story ya Instagram au Insta story ya Twitter au Insta story ya BBM. Wala hajaweka kule. Kaweka TikTok ambaye imeshaishiwa mipango. Umeelewa sijui?
Amecheza
Mara ya mwisho Rick Ross. Sawa bana, kamsifia hapo nani? Harmonize, Mama Samia, au sio bana? Sijui nani USB Kongo, au sio bana? Kwa hiyo wewe pale mwamba akishaongea hivyo, wewe unajisikiaje? Mimi nikafuatilia nikaona kabisa huyu Rick Ross mbona hajaweka hii post yake kwenye account ya Insta story? Sijaona mimi. Umeelewa sijui? Maana yake hii ni kama love tu.
Sawa? Ila sasa wabongo mnakuja sasa kwenye content mnakuja, wewe nakwambia Instagram imechafuka, Chris Brown amecheza ngoma Komasava. Kwani amecheza wapi hapo? Mazoezini au alikuwa stage na anapiga show? Si mazoezini hapo. Sikiliza basi, mimi na appreciate alichokifanya Chris Brown, sawa? Lakini tusidanganyane ya kwamba, si ndio bana, eti kwamba Mwambino, si ndio bana, ndo ameshamaliza ameshatoboa, bado. Sawa bana. Na kama ingekuwa huyu mwamba ana appreciate ngoma, tukitaka kuona, unajua oya, hamna burudani wala raha kama msanii mkubwa kukupost Insta story Instagram. Maana yake ni dunia mzima inaona ndani ya masaa 24. Tulia kwanza. Sawa bana. Hata Misso wa Misondo, si ndio bana, waliwekwa kwenye Insta story ya Chris Brown, sio TikTok. Wale Misso wa Misondo na makoti makoti yao wale. Hivi. Umeelewa sijui? Waliwekwa kwenye Instagram ya Chris. Sio unanielewa? Insta story. Huyu mwamba amewekwa wapi? Swali la msingi. Sasa TikTok si mpaka mimi niende TikTok leo. Mimi najua TikTok amefanya kitu gani? Kwa sababu sisi tukiamuka sisi wandewa au sio bana, tunaenda Insta story leo Harmonize kafanya nini? Nga nga nga.
Lakini kikubwa ni kwamba Komasava imechezwa na Chris Brown.
Sawa, ndio maana nimekuambiaje, nime appreciate Chris Brown amecheza ngoma ya nani? Ya Mwambino. Sawa bana? Sio unanielewa? Unanielewa ninavyozungumza? Nime appreciate. Sawa? Chris Brown kumsupport Mwambino. Sawa bana, kucheza hii ngoma Komasava. Sio umeelewa? Ila kwa nini Chris Brown alishindwa kwa kumappreciate zaidi Diamond? Kwa nini asinge post kwenye Insta story yake Instagram? Hapo ningesema yes, Mwambino alilala sasa hivi kaamka.
Kwa hiyo Chris Brown alichokosea ni kuto kupost kwenye Instagram yake.
Bas, hapo tu ndo ametufungua si midomo. Angetufunga si mabakuli haya, angeweka kuna IG yake. Ai ai. Hapa kwanza msinge kuja. Siku yangu ingekuwa mbaya leo. Wenyewe wanasema kazini kwangu kuna kazi. Umeelewa sijui? Nilishakwambia Mwambino akifanya vitu vizuri, mbona vinaonekana? Unakumbuka mara mwisho umekuja kunyuza ngoma Komasava? Nimekuambia hii ngoma kama ninaielewa hivi, lakini tusubiri tuipe kwanza ya time. Umesoma sijui? Lakini leo hii ukienda YouTube au sio bana? Ukienda kuna zile challenge unakuta wa Nigeria sometime wa Ghana sijui unajua zile. Ya maana yake hiki kitu kidogo kimeenda, ndio huyu Mwambino tunemtaka sisi kila siku tunaongea kwenye midomo, sio kwamba tumpendi. No. Sasa anajisikiaje hapa Chris Brown anavyocheza? Anajisikiaje hapo huko Mwambino aliko Chris Brown anavyocheza? Huyu sasa amesoma hapa alichokiandika hapa ametapika. Usiongee sana, acha mashabiki waongee. Unajua msanii ukishaona umepostiwa na msanii kama Chris Brown. Chris Brown ni msanii wa Marekani. Sawa? Ila kwetu sisi tunaweza tukamwona mkubwa. Sawa? Lakini msanii kama unavyoona Diamond au Harmonize au akina Alikiba. Ila kwa sababu tupo kwenye mataifa ambayo yameendelea. You know what I'm saying, my friend? Hata leo hii tunapoona Burna Boy, Wizkid, akina Davido, sawa bana? Ni wasanii kama wasanii hawa ambao tunao. Si ndio bana? Na hawa akina Harmonize, na hawa akina Diamond hao, si ndio bana? Ngoma zao akina Davido wanazisikia kule. Si ndio? Na hawa akina Harmonize, hawa akina Diamond, si ndio kama akina Chris Brown wanacheza? Si ndio? Kwa hiyo kama unaona mpaka wasanii kama hawa wanasikiliza ngoma na wanacheza, maana yake ni kwamba Mwambino kila siku tunavyozungumza kwamba umelala kidogo umeanza kuamka. Umesoma? Huyu ndio Mwambino ambaye tulikuwa tunamtaka sisi.
Sasa hivi dunia imemuona.
Kidogo. Sio dunia imemuona TikTok. TikTok si mpaka uende wewe mtoto wako aone. TikTok unajua ukiona una ndanda hamna ile kama Instagram na nini unajua sisi mpaka unajua mpaka uende huko sanga. Unajua TikTok ni mtandao fulani hivi wa mambo mambo, yani kwa wale ambao wana maudhui fulani hivi, TikTok sio sehemu nzuri ya kwenda. Umesoma sijui? TikTok ni sisi vijana. Sawa, kwa sababu kuna mambo mengi ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi kijana nikienda pap nikiona ndo naitoa huku naleta Instagram.
Sasa tufahamu kitu kimoja.
Instagram tuko wote.
Unadhani mwanamuziki Diamond Platnumz asingefanya collab na Chley, hii ngoma Chris Brown angeiona?
Anaanzaje kuiona? Kwa nini mimi nilikwambiaje interview za mwisho? Au wewe unajiziba data? Nimekuambia hivi, kama kweli hiki kidume kipiga ngoma yeye kama yeye anasema solo nini?
Solo artist.
Solo artist, eh? Si ndio? Nyinyi mlienda show solo nini? Solo artist, si ndio? Yes. Issue ni kwamba mimi sitaki kujua solo artist solo ni kwa sababu nilishaongea sana kama Mwambino eh. Tunataka usimame wewe kama wewe, utuoneshe kama mimi ndo Diamond. Sawa bana? Wewe unasema muziki wa Bongo Flava ndo mproduce. Wewe unasema muziki wa Bongo Flava ndo umepeleka hewani. Basi onyesha kama mimi ndo kidume. Hata ile nini ngoma yake sijui ni ile Shu amemshikisha nani?
Shu Chley
Niliongea mimi. Sawa. Mbona akai yeye kama yeye?
kwenye ngoma
Harmonize single again amekaa nani?
yeye mwenyewe.
Kidume kama kidume. Kimefanyaje? Kimepepea hadi duniani huko. Uongo? Sasa mimi ile ni support tu. International fanya kazi. International kama single artist ya single again. Umeelewa? Ile international. Kwa sababu imechukua tuzo wapi? Ulaya. Umeelewa sijui? Hapa nimekuambia Chris Brown amesupport. Kama Pimbi anavyoongea.
Kama Chris Brown, kama Busy alijua nyimbo hii ya Chike sijui kama maana nimeona Chike na ndo anaimba pale, afu kibiti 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 miisha hiyo. Si ndio?
Ngoja kwanza. Ulitamani kusikia sauti ya Diamond pale?
Asi nimesikia Komasava. Komasava ndo anakuja Chike afu ndo kibiti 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 kimeisha. Au sio? Nikaona yes, Chris Brown, good, umemkumbuka mwanao. Na kweli mwanao alikuwa amelala kwa anakandamizwa na kina Rayvanny na kina Harmonize. Sawa? Hapa kidogo amepumua hapa. Umeelewa? Hii sensema hii maana ilikuwa inamtia KO ujue. Huku unakuta sijui nini huku. Nasema
Unasemaje bwana, unasemaje bwana Dingano? Sijakusikia.
Nimekuambia hivi. Yule mwamba alikuwa anashambuliwa. Yaani kama Mwakinyo anatoa kiduku wanampiga Dullah Mbabe. Kitu. Sasa Dullah Mbabe atakuwa mtu hapa. Sawa bana, ukiangalia Mwakinyo International nani Twa ndo bondia wa ndani. Hawa kisha kutana kumpiga mtu mmoja na kwa sana mtu angeo. Baba, yule mwamba amepambana sana majebujebu hapa kidogo. Akina Harmonize kama jebujebu zinaanza kushuka na Rayvanny. Lakini bado Sensema itaendelea kufanya vizuri. Chris Brown amecheza kesho na kesho kutwa Sensema inaendelea kupepea kama kawaida. Na bado challenge, yani bado video lenyewe sasa.
Unasemaje?
Umeelewa sijui? Hii challenge hii jana, leo, kesho. Hii Sensema sijui chenchema hii itaendelea kufanya kazi chenchema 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 na mpaka waseme na watasema.
Sio Sensema imeshazima.
Chenchema bana, sio usiseme Sensema, chenchema.
Unaambia kwamba sasa hivi Chris Brown amekuja kuizima Sensema sasa hivi mjini.
Hii challenge ya TikTok ndio haja kuzima ngoma. Hii challenge hii ipo kwenye Boomplay. Hii challenge ipo kwenye Spotify. Hii challenge ipo kwenye nini Audiomack. Hii challenge ipo kwenye Shazam.
Ngoja kwanza, ngoja mwamba na swali hapo. Nasemaje bwana?
Sasa timu nzima ya Wasafi imeposti sana hiyo clip ambayo timu nzima ya Wasafi ikiwemo na marafiki zake Diamond Platnumz wakina Jux na wengine wepo.
Hawajiamini.
Wameposti sana hiyo clip. Huoni kama itamfikia Chris Brown na mwisho wa siku Chris Brown atatamani kufanya remix ya Komasava?
Kwamba Chris
Lete mic. Remix ya nini wewe? Aliambiwa atoe milioni 700 tu. Kachimba. Milioni 700. Kachimba. Tulia hapo hapo.
Aliambiwa nani?
Mwambino na Breeze. Atoe milioni 700 kachimba. Sawa? Si unanielewa? Alafu nyinyi waandishi mmeniuliza, hii nyimbo Chris Brown amecheza kwa sababu ya nani? Chile sijui chizi sijui cholo sijui chilo, cheni nani sijui. Hapo hapo huyu mwandishi mchongo naye ananiuliza kwamba hawa, hebu jiulize. Ukitaka kujua kabisa kwamba hii ndio imekuwa pepo yao au pizza yao, familia mzima imeandamana. Hapa katikati hapa kulikuwa na msiba hapa. Wewe jiulize akina Jux wameamka huko. Jux yupo kwani? Jux yupo? Nimeona kuna mabosi juzi kati hapa. Yupo. Yaani familia imeamka. Sawa bana, wana support alichokifanya Chris Brown. Sio kwa ubaya, lakini walikuwa wapi kipindi chote? Umenisoma? Ndio ujue kabisa hawa mabwana hawajiamini kwa wanachokifanya sasa hivi. Bila huyu mwamba South Africa huyu, sawa bana, huyo busy huyu ambaye sisi tumeshaendesha mabugatti yake kule, maferrari yake kwenye na gym. Kwa sababu nyinyi mnamsifia busy amecheza cheza Komasava TikTok ambaye imeakiwa. Sawa bana, sisi tulivyoenda kule busy tunakuwa ni msosi, tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo kama familia imeandamana, sawa bana, wana support kitu kilichotokea. Kwangu mimi sio kwa ubaya, sawa bana. Kwanza nimependa Mwambino alishapepea kwenye game. Alikuwa anaimba nyimbo ambazo hazieleweki eleweki hapa katikati. Leo nyimbo imekuja, leo nyimbo imetoka. Leo nyimbo imekuja, leo nyimbo imetoka. Hii Komasava hii kidogo amwagiwa marashi kaamka. Sasa sisi tunataka amke zaidi ya hapa ili aje kushindana na Harmonize na Rayvanny. Aone wenzake wanavyochachua kila siku wao tu.
Tuongee kwa point, tuongee kwa point, tuongee kwa point Dingano.
Tulia kwanza, sio pointi. Hapa unajua hapa tunaizungumzia nini? Challenge ya TikTok. Sawa? Hatuzungumzii nyimbo hapa. Sasa wewe unalazimisha kama nyimbo imetoka leo na Chris Brown amecheza leo. Huku hakuna mipango. Achana nako. Nimekuambia hivi, Mwambino aamke alikolala, aje kushindana na watoto wake kwa sababu alitakiwa ashindane na wa Nigeria kapepea. Sasa hivi amejikuta anashindana na watu wa ndani wamemtia KO kalala. Hapa ameamshwa. Aamke kweli. Hapa amke kweli. Unaelewa? Tofauti na hapo chenchema hii itaendelea kumvuruga. Maana sio chenchema tu. Kuna bakora nyingine inakuja ya Harmonize, Rayvanny na Burna Boy. Sasa
Nitajie mwanamuziki namba 1 mpaka namba 3 kwa sasa Tanzania.
Wapi? Tanzania. Wa kwanza Harmonize ambaye amemleta rais Mama Kizimkazi. Toka nchi tupate uhuru, nani amemleta rais Mlimani City?
Namba 2.
Namba 2 Alikiba.
Namba 3
Rayvanny. Imeisha hiyo.
Simba la Masimba Dangote hayupo.
Huyo namba 4. Hana alichokifanya sasa kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu ndo iko Masava au?
Sawa, ikitokea Chris Brown akaomba remix Kwa Diamond Platnumz kupitia hii ngoma ya Komasava.
Na nani? Subiri, hiyo
Labda MENEJA Dingano utaficha wapi sura yako?
Subiri, hiyo remix itakuwaje maana? Subiri kwanza. Remix itakuwaje maana yake? Maana yake ni Diamond huyo Chile sijui huyo na Chris Brown, si ndio? Au remix ya Diamond na Chris Brown?
Na moja anaweza akatolewa hapo.
Ah ah. Remix haiko hivyo. Babu vipi? Remix mnabadilisha story na beat ni ile ile na msanii mwingine. Unamtoaje yule msanii ambaye ndo amemfanya Chris Brown acheze ngoma? Yeye chizi. Wewe umeona Single Again Harmonize alichokifanya?
Labda ikitokea sasa remix, ikitokea sasa Chris kaomba.
Mada yako point ya msingi. Tulia basi bwana mapepe ndugu yangu. Single Again ameanza kuimba mwenyewe Harmonize. Sawa bana? Akapiga remix na nani? Na Ruger. Akaona haitoshi. Akapiga remix na nani? Na South Africa, si ndio? Yeah, kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo kama busy ataomba remixer, I don't care. Kwangu mimi nita appreciate. Ndio maana nimekuambia ndio hapa sasa mwanzo wa Mwambino anaamka kwa sababu alilala.
Sawa.
Amelala ikiwa ndugu zake hao wanampiga KO muda wote. Faza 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 amka, faza faza amka.
Hapo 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 tu sawa, issue tumalize. Mnaona umezungumza kwa jaziba sana na hasira sana. Labda Labda angekuwa ndo Chris,
wewe una maswali yako ya kitoto. Unaniambiaje eti Chris Brown aombe collab wewe? Hivi kwanza unajua unaongea nani hapa? Usiniulize maswali ya kitoto kama upo Kariakoo. Sasa yaani Chris Brown aombe collab na Mwambino? Mwambino huyo. Mwambino yule sawa, sio huyu aliyopepea. Mwambino sasa hivi ana madini gani?
Ama ulitamani kumuona Chris Brown anafanya challenge Sensema?
Challenge Sensema? Kwa nini Chris Brown kafanya challenge?
Hii ni challenge ya Komasava. Labda tutegemee kumuona.
Wewe ndio umeniuliza hii challenge amecheza kwa sababu ya yule South Africa au?
Labda ngoja kwanza.
Tulia basi.
Tumalize.
Unapouliza swali kuwa na nukta. Sawa bana. Usiende kama unaimba nyimbo kwa Masava.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.